Mshukuru Mungu kwa kuamka salama asubuhi ya leo. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante kwa kunipa neema kuona siku mpya. Sio kwa nguvu zako, sio kwa ujanja wako, sio kwa akili zako, wala sio kwa namna yote ya uwezo wako, bali neema ya Mungu imekupa nafasi ya kuona siku mpya. Asubuhi ya leo ifanye kuwa asubuhi yako ya shukrani. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Wakati ndege wa angani wanapiga kelele na kushangilia ya kwamba wameamka salama, nawe paza sauti yako, mrudishie Mungu tukufu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunitunza na kunipa neema ya kuona asubuhi mpya. Ninajua kwamba baraka siku yangu iko pamoja nami. Nami kama mtumishi wako ninakuombea mahali ulipo, Mungu afungue kibali cha siku. Pokea kibali cha siku kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako, tunaomba kibali cha siku ya leo. Kama vile ambavyo tunatambua umetupa neema kutupa nafasi ya siku nyingine, vivyo hivyo tunatambua kwamba wewe ndiye unayetoa kibali cha siku mpya. Naipokea nyota ya asubuhi ya leo. Naenda kila kinyume na kila roho za uharibifu. Naenda kila kinyume na kila uzito wa siku. Maadui na marafiki wabaya na waondoa katika siku yako kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutangulie, Mungu akutunze, Mungu akufanyikishe katika kila utakaoenda kulifanya. Huko mtu mwingine unaelekea kazini kwako, neema ya Bwana ikutangulie. Huko mtu mwingine unaelekea mahali pa kufanya majukumu yako ya hapa na pale, Mungu akutangulie. Mwingine unasafiri kuelekea mahali fulani, na mwingine uko nyumbani, na mwingine kuna mahali unategemea Mungu akikupa neema utaweza kufika. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Yeyote utakayekutana naye mbele yako akakukubali, ukakubarike. Naondoa roho ya giza, kukataliwa, uharibifu na vitu vya kurudishwa nyuma vikuachie kwa jina la Yesu. Hata kama uliota ndoto mbaya, ninakuombea Mungu akutakase, akuoshe kwa hisopo na kwa damu yake. Asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi njema kwako. Naibariki siku yako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ukashinde na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupa kushinda. Neema ya Bwana ikutangulie, ujasiri wa kimungu ambatane pamoja nawe, ukavuke na kupenya kama simba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naibariki siku yako kwa damu ya Yesu. Naibariki siku yako kwa jina la Yesu. Kila ukame na uzito wa siku ninauondoa. Kila uharibifu ambao umeandaliwa mbele yako, Mungu akupe kushinda. Kila giza ambalo limeandaliwa mbele yako, Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu. Na itakasa sura yako. Yeyote atakayekuona akaone kibali. Yeyote atakayekuona akaone umekubaliwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo naweka alama ya ushindi kiuchumi. Asubuhi ya leo naweka alama ya kibali kwenye kila unaoenda kulifanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na itabiria siku yako ya leo ikawe ni siku iliyokubaliwa. Na itabiria siku ya leo ikawe ni siku ya kukutana na watu waliobeba hatima yako. Mungu akutanishe na watu sahihi. Mpenyo wako ukafunguke, furaha yako ikatimilike. Na iombea familia yako na watu wako wa karibu, Mungu awatunze. Wengine mna wanafunzi wanaenda shuleni, Mungu awatangulie na kuwalinda. Tunawaweka mikononi mwa Mungu. Mungu akawafikisha salama na wakawe vichwa wala sio mkia katika jina la Yesu. Wengine mnaweza wenu wanaoenda kwenye majukumu ya kila siku, nawaombea na muombea, Mungu amtangulie, Mungu amtunze, Mungu amlinde katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako unaoifanya ikabarikiwe, kila unaenda kulifanya likafanyikiwe, ukaone baraka za Mungu. Nafungua milango ya wateja kama unafanya biashara, nafungua milango ya kibali pale kazini kama umeajiriwa au unafanya kazi mahali fulani. Mungu akufanyikishe, Mungu akutunze, Mungu akuwezeshe katika kila unaenda kulifanya likafanyikiwe. Siku ya leo imebarikiwa kwa ajili yako. Siku ya leo imefunguliwa kwa ajili yako. Neema ya Bwana ikutunze, faraja ya Mungu ikawe nguzo yako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Niliomba na wewe maombi asubuhi ya leo. Asubuhi yako imebarikiwa. Unahitaji kupata maombi zaidi, karibu kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ingia YouTube kwa kuandika maombi ni dawa, na unaweza kaandika pia maombi tiba, ukasubscribe kwa wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok na mitandao mingine vivyo hivyo, maombi ni dawa au maombi tiba. Ubarikiwe, uwe na asubuhi njema.